Sanaa. Sanaa ni nini? Sanaa ni muziki, uchoraji, uchongaji, uchezaji na kadhalika. Yaani sanaa ni nyingi. Kwa Kiingereza inaitwa art, A-R-T. Na kama unataka kujua ukubwa wa hii, nitakwambia. Ina ukubwa wa kutisha kwa sababu ni kubwa kiasi cha kuyazunguka maisha. Na haiishii tu kuyazunguka na kupita, japo mikono yake haionekani ila huyagusa kabisa. Ni deep sana, ila mimi nitaiongelea kwa uchache. Na kabla sijaendelea, ngoja nishukuru kwa kuiambia asante. Asante. Amini, vitu havinogi bila art. Imagine kila kitu kifanyike ki black and white. Sio kweli. Ili kuwe na perfection, lazima nakshi nakshi. Mfano mdogo tu. Fikiria mabrother meni bila kushevu na kushape up au masista du bila makeup, bila kutupia design mbalimbali za mavazi, au bila kunukia kwa harufu fulani fulani za marashi. Serious. Jiulize, ingekuwaje kama stress ingekuwa ipungui au kuisha kwenye maisha ya mwanadamu? Ungeambiwa utaje vitu vifupi, sidhani kama ungeacha kuitaja lifespan. Bila hii basi ingebaki vurugu, chaos. Nani ana sanaa nyumbani kwake au kwao? Haikuepeki kwa sababu kama haipo, haiko freshi. Kaa chini, fikiria corona na majanga kaa hili yanayopelekea lockdown na kukatazwa kusafiri, yanayozaa kafyu na kukaa karantini bila kujifurahisha au kujiburudisha, wangapi wangeimili? Na usidhani kuna janga hilo tu basi, kuna watu wana majanga binafsi. Hapa sanaa inafariji, inaondoa baridi, inaondoa upweke. Sanaa inaondoa woga, inatibu, inaondoa depression. Na sio perepeche, hata sayansi imethibitisha kwamba kuappreciate art kunaboresha maisha. Dr. Shirley Carson alisema ina uwezo wa kuboresha mudi, inazidisha kuzingatia na kutusogeza kwenye tatuzi za masuala mbalimbali kimaamuzi. Sanaa inaleta ubunifu, inakidhi haja na kuleta hali ya kuridhika, satisfaction wanaita. Sanaa ipo kila mahali, ujue au usijue. Na kama umeona picha au mchoro wa kuvutia na unajiuliza ununue au usinunue, Profesa Semir Zeki wa University College of London, Uingereza, alisema ukiangalia sanaa nzuri yenye kustaajabisha na kupendeza, yani sanaa kali iliyorembwa, usisimua ubongo wako sawasawa na pale unapopenda. Yeah, pale unapofall in love. Huo msisimko sasa. Uone hilo balaa? Hiyo ndo sanaa. Sanaa noma, sanaa hatari. Nunua hiyo, wekeza na peleka sanaa nyumbani. Kwanza ni urembo. Na kila kazi ya sanaa ina hadithi nyuma yake, hakuna iliyoundwa bila malengo. Kwa hiyo tuambia msanii aliwaza nini, hii ina maana tumeshawasiliana kiakili, na ndo inatufanya tuzielewe hisia zetu za ndani kabisa. Yeah. Inatufanya tujijue kama watu, yani sisi ni kina nani hakika. Inatupa mawazo mapya na uzoefu mwingine kabisa. Inatusafirisha mpaka kilomita zisizofikika pindi tunaposafiri kifikra. Kazi ya sanaa inatufanya tuheshimu na kushukuru kwa vitu tulivyo navyo kipindi tunapoconnect nayo kimawazo, haswa pale tunapoangalia yaliyomo na kuyalinganisha au kufanya tathmini na ya upande ambao sisi tuliopo. Na muunganiko wa fikra, hisia, mitazamo na uhalisia wa nje ni sehemu ya visababishi vya kufanya maisha yetu yabadilike. Sasa kumbe basi, sanaa inayapa umuhimu na inayapa thamani maisha. Aise, sanaa ni maisha. Huwa najiuliza kila wakati, hivi dunia nzima imetengeneza ajira ngapi? Jibu ni mamilioni na mamilioni, malaki na malaki. Sanaa kazi inatoa nafasi ya kuonesha jamaa vipaji, na anayefanya sanaa ni msanii kama mi, na nakiri kaa basi, bila sanaa ningekuwa mkabaji mitaa kati. Basi Kwa maana hiyo nitakuwa right nikisema sanaa inatunza amani, vile vile inasukuma tutani. Samantha Kaplan alisema sanaa inatusaidia katika kujua ulimwengu na watu pia, na alienda chini zaidi na zaidi na akatuambia sanaa ni zawadi kwenye dunia. Bila ubishi, kumtenga mtu na sanaa ni zaidi ya kumuondoa. Mi naona isingekuwepo, dunia ingekuwa imepoa, na ni bora kupoa. Dunia ingekuwa inaboa, ingekuwa ipendezi, ingekuwa tupu, ingekuwa wazi, ingekuwa da, ingekuwa sio poa. Ukiwaza juu juu, kichini chini, utachukulia sanaa poa poa, na ukiwaza kinyume utagundua kwamba sanaa sio poa. Hii ni Shule na Shule. Micshariki. Yeah, yeah.